Kwa mara ya kwanza kabisa klabu ya ALAHLY baada ya kutua TANZANIA ili kukabiliana na Simba Sports Club katika CAF Champions League ambapo mechi hiyo itachezwa siku ya Ijumaa tarehe 29. Sasa kuna kitu ambacho kimeshangaza na kimeleta gumzo ni kuhusiana na klabu ya ALAHLY baada ya kutua TANZANIA na imekuja na full package, naweza kusema hivyo, vitendea kazi vyote ambavyo vitawasaidia kipindi hiki ambapo wanakuwa wanasubiria siku rasmi ya mechi. Basi ALAHLY wamekuja na kila kitu ambacho ni kitendea kazi ambacho kitawasaidia kwa namna moja ama nyingine, na kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kuhusiana na ALAHLY walivyokuja na vitendea kazi ambavyo kama mapipa na vyakula na vitu ambavyo kwa kweli imekuwa kama ni gumzo na kusema kwamba kwa nini wamebeba mizigo mikubwa na kati vitu vingine vilikuwa vinapatikana hapa TANZANIA, na maanisha kama ni masuala ya vyakula na vitu vingine ambavyo vidogo vidogo basi wangevipata hapa hapa TANZANIA. Haikuwa na ulazima kuja na vitu vingi, lakini baada ya kufanya mahojiano na mtu ambaye wa karibu wa klabu ya ALAHLY kutokana na vyanzo ambavyo vya kuaminika ni kwamba wamedai ya kwamba ALAHLY mara kadhaa walivyokuwa wakija TANZANIA, walivyokuwa wakikabiliana hususan na timu za TANZANIA, wamekuwa wakifanyiwa figisu ambazo ni zinahusishwa na masuala ya kishirikina, na ndicho ambacho kikaona kwamba ALAHLY wakasema tuje na kila kitu chetu ambacho tutakitumia huku, kutokana na kutoamini kile ambacho tutakichokuta kule kwamba huenda vyakula ambavyo wangepewa TANZANIA visiwe salama sana, hususan katika afya zao na hususan katika issue nzima ambayo kama tunavyojua wanajiandaa na mechi. Kwa hiyo wasije wakakutana na kitu ambacho labda kingewaathiri kwenye miili yao, labda wakakosa ile tunasema kwamba mwili kukosa nguvu na wachezaji labda kuchoka uwanjani na vitu kama hivyo, au wachezaji kuumwa kutokana na kile ambacho kuhofia labda ingetokea hivyo. Lakini kitu hiki kimekuwa kikijadiliwa na baadhi ya wadau wa mpira kusema kwamba ALAHLY walichokifanya si kitu ambacho cha kuaminika sana, namaanisha kwamba kwenye mpira huwa hakuna kitu cha kuamini, hususan masuala mazima ya ushirikina. Na wametolea mfano kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo zikiaminika kwamba zinaongozwa kwa ushirikina, lakini mara chache sana kushiriki katika michuano, nazungumzia katika baadhi ya michuano mikubwa ambazo kuna klabu zinatokea sehemu hizo kama Nigeria, kiasi kwamba kama ingekuwa hivyo basi huenda tungeshuhudia timu nyingi sana za Nigeria zingekuwa zinashiriki michuano kadha wa kadha, hususani katika michuano hii mikubwa kama ya CAF Champions League na mingine mingineyo. Sasa kwa hiki ambacho kimefanywa na ALAHLY, wadau wamesema kwamba kile hakitasaidia chochote kwa sababu kwenye football hakuna ile ushirikina, unaweza kwamba imani za kishirikina kwamba huenda zina nguvu zaidi zinaweza zikasababisha timu fulani ikapata matokeo kama ilivyohitaji, na badala yake kwamba mpira huwa hauna ushirikina. Kwa hiyo imekuwa ni mjadala mkubwa sana ambao umekuwa ukizungumzwa kila kona na vijiwe vya football kuhusiana na tukio hili ambalo limetokea. Sasa kama mwanafamilia, hebu fanya kuweka maoni yako hapo chini ya comment, utatuambia ni nini ambacho unaweza ukakiwekea maoni hapo kuhusiana na tukio hili la ALAHLY walivyokuja TANZANIA na vyakula na baadhi ya vitu ambavyo labda vingeweza kupatikana hapa TANZANIA, lakini wenyewe wamebeba kila kitu ambacho kinawasaidia kwenye issue zao. Kwa hiyo usisahau kuweka maoni yako, na pia kama ni mara yako kwanza kabisa nikukumbushe usubscribe, maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na pia usisahau ku turn on notification, usisahau ku turn on notification kwenye kikengele ambacho kipo pembeni mwa maneno yaliyoandikwa subscribe. Utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunapopokea katika YouTube channel yetu.